Siku ya leo nimewaitia kwa ajili ya kutangaza matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika mwezi uliopita. Lakini kabla sijatangaza matokeo, labda nieleze mtihani wenyewe ulifanyikaje na matukio yapi yalijitokeza wakati wa ufanyikaji wa mtihani huo. Mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi, kama mnavyofahamu wote, ulifanyika nchini kote tarehe 8 na tarehe 9 Septemba mwaka wa 2016. Pamoja na kazi nzuri walioifanya wasimamizi wetu na kamati zetu za halmashauri, manispaa na mikoa, yapo matukio sita ninayotaka nieleze mbele yenu na kwa umma, ambayo katika vituo hivyo sita yalitia dosari kwenye mtihani wetu huu. Katika shule ya msingi Tumaini, Tumaini hii shule iko Sengerema, mkoa wa Mwanza. Mmiliki wa shule alidiriki kuiba mtihani wakiwa na wasimamizi wake. Mmiliki huyu walifanya mtihani na walimu wake, wakawapa majibu watahiniwa, na watahiniwa wakayaandika majibu hayo katika sare zao za shule yao. Mmiliki huyu anayejulikana kwa jina la Jafari Mahunde alishikiana na wasimamizi Alex Kasiano Singoye pamoja na watahiniwa wote wa shule ile. Ni mambo ya kushangaza sana. Kwa mfano, unaweza ukaona watahiniwa hawa wanalazimika kuandika kwenye nguo zao, hii ni sketi, majibu yote ya mitihani yao ili waingie nayo kwenye chumba cha mtihani. Shule ya Little Flower. Little Flower ni shule ambayo iko Sengerema. Sorry, iko Serengeti. Little Flower iko Serengeti, mkoa wa Mara. Mwalimu mkuu akishirikiana na wasimamizi waliharibu mtihani wakati ukifanyika, wakaandaa majibu na wakawapatia wanafunzi wa shule yao. Katika shule ya Kondi iliyoko Sikonge Tabora, pamoja na Kasandalala iliyoko Sikonge Tabora, wasahishaji wakati wanasahisha walishangaa kuona watahiniwa wamekuwa na mfanano wa majibu usio wa kawaida kwenye maswali ya kukosa. Wote wanakosa kwa namna moja kwa kufanana kwa shule nzima. Katika mkutano wake wa 114 uliofanyika jana tarehe 26 mwezi wa 10, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangaza rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 7 hadi tarehe 8 Septemba mwaka 2016. Katika mtihani huo jumla ya watahiniwa 795,739 wa shule za msingi walisajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 422,864 sawa na asilimia 53.14, na wavulana walikuwa 372,875 sawa na asilimia 46.86. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mitihani hii, watahiniwa 811 walikuwa na uono hafifu, lakini watahiniwa 95 walikuwa ni watahiniwa wasioona. Watahiniwa 789,479 sawa na asilimia 99.21, hawa ndio walifanikiwa kufanya mitihani hiyo kati ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa, wakiwemo wasichana 419,932 na wavulana 369,547. Watahiniwa 6,260 sawa na asilimia 0.79 hawakufanikiwa kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro pamoja na ugonjwa.
Kwa ujumla niseme kwamba jumla ya watahiniwa 555,291 kati ya watahiniwa 789,479 waliofanya mitihani hii wamefaulu mitihani yao. Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 70.36. Kati ya watahiniwa hao waliofaulu, wasichana ni 283,751 ambao ni sawa na asilimia 67.59, wakati wavulana wako 271,540 sawa na asilimia 73.50. Mwaka jana, mwaka 2015, watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 67.84. Hivyo kuna ongezeko la ufaulu kwa asilimia 2.52. Watahiniwa bora kitaifa 10 ni hawa wafuatao, na watahiniwa hawa wanapatikana kwa kuangalia mtahiniwa aliyepata alama nyingi zaidi kuliko wenzake katika alama 250 walizokuwa wakishindanishwa kwenye masomo matano waliyofanya. Wa kwanza tunaye Jafet Elias Stefano wa kutoka Kwema, hii shule iko Shinyanga. Wa pili ni Jamali Ali Athman kutoka Kwema, Shinyanga. Tatu, Enoch Daudi Bundala, Kwema, Shinyanga. Nne ni Justina Pius Gerard, Tusiime, Dar es Salaam. Tano ni Shabani Hussein Mavunde, Tusiime, Dar es Salaam. Sita ni Jacobo Teodeo Wagine, Kwema, Shinyanga. Saba ni Isaac John Isaac, naye huyu ni Kwema, Shinyanga. Nane tuna Daniel Manase Kitundu, Kwema, Shinyanga. Tisa ni Benjamin Benevenuto Shabu, Kwema, Shinyanga. Na 10 ni Azad Feluz Ayatullah, Kaizilege, Kagera. Kwa upande wa wasichana pekee 10 kitaifa, wa kwanza ni Justine Pius Gerard, Tusiime, Dar es Salaam. Wa pili Daniel Adiambo Ondoti, Tusiime, Dar es Salaam. Tatu Linda Blasio Mtapima, Kaizilege, Kagera. Nne Cecilia Gabriel Kanene, Mugini, hii Mugini iko Mwanza. Tano Magdalena Deogratius, Rocken Hill, Shinyanga. Sita ni Asnat Haruni Lemanya, huyu yuko Tusiime, Dar es Salaam. Saba ni Fatuma Ramadhani Singili, yuko Rocken Hill, Shinyanga. Nane Ashura Ngwachi Makoba, Kaizilege, Kagera. Tisa ni Raheli Godwin Ntitu, shule ya Fountain of Joy iko Dar es Salaam. Na wa 10 ni Irene Leonard Mwijage, yuko shule ya Atlas, Dar es Salaam.